Inakuwa vipi, inakuwaje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu ametupa malalamiko pia kwa mwanamke ambaye anadaiwa ni askari aliyetuma hao vijana kwenda kumfanyia kitendo cha ukatili binti mdogo yule, kumbaka pamoja na kumlawiti. Sasa Zuchu ametupia lawama yule polisi, mwanamke ambaye amepewa dhamana ya kulinda jamii, kulinda watu na mali zao, lakini yeye ndo amekuwa mstari wa kwanza kufanya vitendo viovu kwenye jamii. Sasa Zuchu anaomba pia adhabu kali achukuliwe, yule polisi aliyefanya hivyo.
Katisha tamaa kuona walinzi wetu wa nchi yetu wanatoka kwenda kufanya vitendo vya ukatili kwa binti kama huyu kama hivi. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali kuto kuichukulia hii mada simple. Najua hawawezi kuichukulia simple, siwezi kuifundisha sheria, lakini public imekasirika na tunaona jazba za watu. Tunachotaka ni kuona mfano unaofanywa kwa hawa vijana ili ikawe fundisho kwa wengine wanaowaza au wanaofanya ambao hawajagundulika au wanaotaka hata kutaka kutumia nyadhifa zao vibaya kwa namna yoyote ile ya udhalilishaji ama ukatili wowote, ama ni ubakaji, uuaji ama ukatili wowote unaoendana na vitendo vya kikatili kama hivi. Kwa hiyo ombi langu, hawa si tena watu wa kufichwa. Wakikamatwa tunataka tupate taarifa, wanavyohukumiwa tunataka tupate taarifa, ili ikawe afueni pia kwa binti yule aliyefanyiwa vitendo hivyo na wazazi wake na jamii iliyotuzunguka, kuonesha kwamba serikali haiungi wala jeshi letu haliungi mkono vitendo vya unyanyasaji vya kikatili kama hivi.
So hivyo ndivyo ambavyo Zuchu ameweza kutupia lawama polisi huyo. Yakaja akasemira dada Zuchu amefanana naye. Yakaja sasa kwamba wewe sasa ndio msanii, maana umejitoa, hauna deni na mashabiki. Yakaja akasema kwamba na tunampenda kuliko hata hao kenge wengine. Kwa sababu kwamba kabisa, yani wengine wako kimya kama hakijatokea kitu, ila Makonda akifanya kitu ndo kelele. Tunataka kelele pia kwenye hili swala. Yakasema kwamba nimekupenda leo, yani Diamond akuoe wewe. Yakaja akasema kuanzia leo nitakusapoti hata ukiimba muhogo wa Jang'ombe. Yakaja akasema lakini pia Zuchu umesahau kusema iwe fundisho kwa wale watoto wanaotembea na waume za watu wakiwa wanajua pia pia iwe fundisho kwa wale mabinti wanaokubali pasipo kufanya uchunguzi wa kina kabla kuingia kwenye mahusiano. Watu wamebadilika, wamekuwa wanyama siku hizi. Adui wa mtu ni mtu mwenyewe. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo ukitongozwa tu inabidi uwe CIA ili ujue kaoa au hajaoa. Yakaja sasa pia kwamba waume za watu ni waongo, wanapokufuata hawasemi kama anamke, waache umalaya na wenyewe. Yakasema kwamba katika yote uliyosema sijaona uliposema wanaume za watu watulie na wake zao. Kwa hiyo wanaume hana kosa lolote hapo. Yakasema kwamba wewe dili na bwana wako tu, unaenda kudili na huyo mtoto wa kike wa nini? Mwenye makosa ni mume wako. Yakasema kwamba kuna wanaume hawajui kama hujui kama ni mume wa mtu, wanakula hadi kiapo kuwa wapo single. Huyu akaja akasema pia kwamba na 24/7 yupo hewani, unampigia anapokea. Kwa sababu kwamba hao wanaume hawajui kama wameoa. Sasa kwamba njaa zako ndio hukufanya, kwamba njaa zako ndio hukufanya usichunguze. Yakasa kwamba hili nalo neno, pasipokuwa naye na kudeti naye utajuaje tu kwamba utajuaje au tuwe au tuwe wafalme njozi nini? Yakasa kwamba yani mwenye kosa sio mdada ni mwanaume. Wewe kama umeoa unatamani nini tena? Yakaja akasema kwamba ndo hapo sasa wanawake wanapitia mengi nyie. Kwa sababu kwamba kama unajijua mume wa mtu, kwa nini utongoze mwingine na umeshaoa?
Yakasa kwamba we naye chizi kweli. Kwa hiyo na sisi wanaume ni watoto, maana pia ukioa unajijua kama mume wa mtu. Kwa nini usitulie na mkeo? Huyo mke ni kilaza, angeanza na mume kwanza. Yakaja akasema pia kwamba mtu anakuja anasema mke sina, sijaoa, tumeachana. Mwingine anasema amefariki kabisa. Anaweza kukutambulisha kabisa, omba asikukute, yasikie tu kwa watu wengine. Kwa hiyo anasema kwamba mtu anaweza akaja ameoa, ila anakutambulisha mpaka na kwa ndugu zake, anakuambia mimi sina mke. Kwa sababu kwamba mume wako ndo hana akili, mimi siwezi kuwa CIA wa maisha ya mtu. Mtulize waume zenu, mtafanyia ukatili wangapi? Kwa sababu kwamba kwani kuna mtu anamfataga mwanaume au huyo mwanaume ndio anamfata mwanamke, pengine hata alikuwa hajui kama ana mke. Kwa sababu kwamba sikia nikwambie, sio wanaotembea na waume za watu hao mnawaita wanaume za kwamba sio wanaotembea na wanaume za watu hao mnawaita wanaume za watu ndio wanawalaghai watoto wadogo na pesa za nchi za wenzetu. Wanatufungulia kesi za kuraghai na mtu anaozea jela. Mfano mzuri Arakeri. Haijalishi huyo mtoto amekubali kutembea na wewe, lakini wewe ndio umemraghai na kumnyanyasa kingono. Kwa sababu kwamba lakini kwa upande mwingine kuna wanaume wanawakana wake zao zaidi, kwamba anasema kwamba ila kwa upande mwingine kuna wanaume wengine kuna wanaume wanakuwa na wake zaidi ya mmoja. Kwa hiyo na yule akiolewa naye anakuwa mke, haijalishi inaumiza kiasi gani, sababu hata mimi kama mwanamke sawa nitaumia, ila haibadilishi uhalisia kama na yule naye ni mke. Kwa hiyo ni bora kama umeshindwana na huyo mwanaume, ondoka, japo vinauma. Utafanyia ukatili wangapi? Anasema kwamba na huyo mwanaume akipenda kweli baada ya kwamba na huyo mwanaume atakupenda kweli baada ya hapo.